Leo asubuhi nilipokea taarifa za uwepo wa kitu kinaitwa TELEZA na kwamba kulikuwa na waathirika wawili wa hicho kitu kinachoitwa TELEZA. Hizi taarifa zimekuwa zikisemwa semwa na vyombo vya dola vilikuwa vikifuatilia. Lakini kwa kesi ya leo mimi mwenyewe niliamua kufuatilia kwa kwenda kuhakikisha kama kweli hao wanaosema wako hospitalini wapo. Na ni kweli tumefika, tumemkuta mgonjwa mmoja ambaye alishambuliwa na visu usiku wa kuamkia jana na hali yake inaendelea vizuri. Na tulipata taarifa nyingine kwamba yuko mgonjwa mwingine katika hospitali ya Baptisti. Tuliweza kufika huko, lakini taarifa tulizopata kwa mganga wa hospitali ile hakukuwa na mgonjwa aliyeletwa kwa ishu ya TELEZA. Tumeweza kutembelea maeneo wanayokaa hao wananchi kuona aina ya nyumba, aina ya milango. Tulichogundua, milango si salama sana, kwa maana kwamba ufungaji wa ndani mtu yeyote hata mtoto mdogo anaweza akafungua. Kwa hiyo tumetoa maagizo na ninatoa wito kwa wananchi wote ambao milango yao haijakaa sawa iwekwe, itengenezwe katika hali ya usalama, kwa maana kwamba ikifungwa ndani mtu wa nje asiweze kufungua. Lakini hata majirani ambao wana vitasa vya kufunga nje na ndani imekuwa ni tatizo. Hawa vijana wakija wanawafungia kwa nje kiasi kwamba wanashindwa kutoa msaada pale ambapo hao vijana ambao mimi naita ni wauni tu vibaka wanakuja kuvamia. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wote wa Kigoma wenye milango ambayo vitasa vyao havijakaa kiusalama warekebishe kiasi kwamba mtu hawezi kuwafungia kwa nje, na hata ukifunga kwa ndani mtu wa nje asiweze kufungua kwa ndani. Lakini sisi kama serikali sasa tumejipanga. Kuanzia leo wale wote vijiwe vyote nimeagiza vyombo vyangu vya dola vikamate, wakianzia na kijana anayeitwa Hussein ambaye ametajwa tajwa sana. Yeye lazima tutamkamata, na niwahakikishie kwamba Kigoma itakuwa shwari, hii habari ya TELEZA itakwisha. Huyo Hussein kwa sababu ndo ametajwa kwa tukio la jana, ndio naanza naye huyo huyo. Yeye atawasema wenzake na lazima atakamatwa leo hii mpaka kufika saa 12 atakamatwa. Na wengine wote tunafanya operation vipi, wewe tuachie sisi, lakini mtaona impact na TELEZA itaisha. Wote watakamatwa vijiwe vyote na tutawafikisha kwenye vyombo vya dola na nitahakikisha wanafungwa.